Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Naam. Shusha chini kidogo. Shusha chini kidogo. Basi sasa sijui ni ipi yenye kuonesha vizuri. Angalia hii. Nirudie kidogo. Tumesema alihtisab, kabla hatujaendelea, iko katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini neno hili halikamiliki mpaka kuwe na wenzake wengine wawili. Kuna alihtisab, kuna alhisba na kuna almuhtasib. Sasa alhisba na almuhtasib na alihtisab ni kitu kimoja, lakini kila kimoja kina maana yake. Na huu mlango au kitabu hiki kimeitwa Nidhamu alqada fi Shari'ati alislamiyya, manake mfumo wa mahakama katika sheria ya Uislamu. Tunaendesha vipi mahakama zetu, makadhi wanafanya nini, makudhati, ndio wanazuoni wakaweka vitu hivi. Sasa maana alihtisab, maana ihtisab nini? Kabla tujaingia katika maana ya kisheria, ihtisabu pia ni maana yake ni mtu kukusudia kufanya jambo huku akitarajia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kile kipande cha hadithi ambacho mnakizungumza sana mashekhi mwezi wa Ramadhani, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Ihtisabu ya pale maana yake ni kukusudia kufanya ile amali ya funga huku unakusudia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana ya kisheria ndio kama maelezo yaliyopo hapo. Maana al-ihtisab, nuridu bilihtisab alqiyama fi'lan bilhisba, tunakusudia kwa neno alihtisab kusimama kwa vitendo, bilhisba, kusimama na hiyo hisba. Hisba ni yale mambo yanayotakiwa kufanywa katika nidhamu ya Uislamu, katika mpango na mfumo wa Kiislamu, namna ya kuendesha mambo ya Kiislamu, namna ya kuamrisha mema yaamrishwe vipi, mtu anayeamrisha ni mtu aina gani, awe na sifa zipi, ni mahali gani kisheria anaruhusika, ni mahali gani kisheria haruhusiki. Sasa ile ndio inaitwa alhisba, kile kitendo ambacho kinafanywa na yule mtu anaitwa almuhtasib. Almuhtasib ni yule aliyepewa jukumu la kufanya, kwamba wewe bwana utaangalia kuamrisha mema na maovu na kukataza maovu. Lakini kama itakuwa ni mamlaka ya Kiislamu, kuna mambo mengi ya kufanyika. Kwa mfano, tutaka kuangalia Waislamu wanaishi vipi, mambo yao yanakwendaje, barabara zina usalama kiasi gani, masoko kunaingizwa bidhaa za aina gani, je, bidhaa zile zina uzuri kiasi gani? Huyu ni muhtasib, kapewa kazi ya jukumu la kusimamia na mengine mengi. Huyu ni mfano mdogo tu, lakini hii ndio maana ya mtu anaitwa almuhtasib. Anafanya kitu kilichoitwa, anafanya kazi inaitwa alhisba, kusimamia mambo ambayo au mfumo wa uendeshaji wa mambo ya Kiislamu. Sasa ihtisab nini maana yake? Nuridu bilihtisabi alqiyama fi'la bilhisba, takusudia kwa ihtisabu kusimama, kusimamia kwa vitendo, bilhisba kusimamia ule mpango mzima wa kuendesha mambo ya Uislamu, kama tulivyosema, kama kuamrisha mema, kukataza maovu, kuangalia mambo yalivyo katika Uislamu. Hatutaki kusema sana hapa kwa sababu dola sio ya Kiislamu, lakini lao ingekuwa dola ya Kiislamu basi pana mtiririko mkubwa sana juu ya masuala ya neno alhisba. Ehe, kama vipi? Ndio akaleta ka an yaamura almuhtasibu shakhsa, kama kuamrisha yule muhtasib, yule mtu aliyepewa jukumu la usimamizi wa mambo ya Kiislamu, kumwamrisha mtu Biamali muayyanin, kwa kazi maalumu, kazi rasmi, bikaifiyati muayyana, kwa namna maalum, kwa namna rasmi. Yule muhtasib, yule aliyepewa kazi ya kusimamia, anamwamrisha mtu afanye kazi fulani maalumu, lakini katika namna maalum. Hiyo ndio inakuwa kazi yake. Au yuzila almuhtasibu biyadihi munkara, tumeinasibisha kwa sababu ni maatufu katika yaamur, ka an yaamura, basi au yuzila almuhtasibu biyadihi, au kuondosha yule muhtasib, kuondosha kwa mkono wake, munkaran, kuondosha munkar, kuliondosha jambo ovu, muayyanan maalum, ka an yaksirahu, kama vile kulivunja vunja, au yumazziqa, au kulichana chana. Makusudio neno kuvunja na kuchana hapa, makusudio kuliondosha kabisa lisionekane mahala pale. La nzuri eh? Tunaendelea. Ma yatimu bihi lihtisab, yale mambo ambayo inatimia ihtisabu kwa mambo hayo, mambo ambayo inatimia kwayo ihtisabu. Alihtisabu alkamil, ihtisabu iliyokamilika, yatimu biizalati almunkari, inatimia kwa kuondosha munkar, kuondosha jambo ovu, tamaman, kwa ukamilifu. Wa mahwihi ni maatufu katika izala, inakuwa majruru biizalati wa mahwihi, na kwa kulifuta jambo hilo au munkari huo au ovu hilo, fi'lan, kwa vitendo, walau bilquwa, ijapokuwa kwa nguvu. Kile inapokuja lau katika hukumu za kinaha, utazama hashia ya Ibn Aqil utapata uzuri. Kunakuwa kuna kana iliyojificha ambayo haikudhihiri, yarejeshwa katika tafsiri. Tunaelewana uzuri eh? Inarejeshwa sasa aliposema walau bilquwa, walau bilquwa, na ijapokuwa kwa nguvu, inda liktidha, zamani za kutakikana, zamani za kuwa linahukumia jambo hilo kwamba lazima lifanywe, itakuwa ni lazima sasa hapo nguvu zitumike. Wa idha lam yastati'i almuhtasibu izalata almunkari fi'la, na itakapokuwa hakuweza yule muhtasib, yule mtu ambaye kaachiwa lile jukumu la kusimamia, hakuweza kuondosha munkari, hakuweza kuliondosha ovu fi'lan, kwa vitendo, biyadihi, kwa mkono wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake, hakuweza kufanya hivyo, hakuweza yeye mwenyewe kwa nguvu alizoza mkono. Hapa maana yake ni nguvu, sio mkono kwa maana mkono huu wa kushikia vitu. Yadi ni hiyo, kama yadullahi fawqa aidihim, haina maana ya mkono wa Mungu huu mkono wa kushikia. Umeeleweka eh? Sasa hapa ikiwa hakuweza kuliondosha hilo ovu kwa vitendo, kwa mkono wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake, hakuweza. Na ndio fi'lan hapa kama tufasiri kwa vitendo, maana ni kwa uhakika. Hata fi'il katika Kiarabu pia inafasirika kwa maana hakika. Wa fa'altu, yani jaa Muhammad wa qada fi'lan. Hii fi'la pale haina maana ya kitendo, bali ina maana ya hakika. Sasa hapa ni kuondosha ule munkari kwa vitendo, biyadihi, kwa mkono wake, yani nguvu zake, uwezo wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake. Li ayi sababin kana, hakuweza kwa sababu yoyote iliyokuwa. Haya, pafanywaje? Hakuweza kuondosha ule munkari, hakuweza kuliondosha lile ovu kwa nguvu alizonazo yeye mwenyewe, hata na kwa wasaidizi wake. Yote hayo mawili hayakuwezekana, tufanyaje? Ndio anasema intakala ila alqaul, atagura kwenda kwenye neno, kwenye kusema, atagura kwenda kwenye kusema, kwa sababu hili la kutumia nguvu limeshindikana. Sasa huyu anatakiwa sasa, jambo hili haliwezi kukaachwa kwamba ule ni munkar uendelee tu. Ikiwa haikuwezekana kwa nguvu, iwezekane kwa namna nyingine. Kwa anatakiwa ahame sasa, aje kwenye nini? Kwenye maneno. Kwa hiyo atakuwa amehama kutoka kwenye nguvu, atakuja kwenye maneno eh? Naam. Bi an ya'mura sahibu almunkari, nako ni kuamrisha yule Bi an ya'mura sahiba maf'ul, bi an ya'mura sahiba almunkar, kwa kumwamrisha yule mwenye lile ovu, yule ambaye mfanyaji wa lile ovu. Bi an ya'mura sahiba almunkar, eleweka, kwa kumwamrisha yule mwenye munkari, mwenye lile jambo bovu, kumwamrisha nini? Bi izalatihi, kuliondosha. Saa nyingine mahali pa mafuul panaweza kuwa ni jumla ya jar na majrur, kama hapo biizalatihi ni jarun wa majrur, lakini fi mahali nasbi dhahiri raha. Naam. Kwa nini lakini? Bila amri sarihi, kwa amri iliyokuwa wazi, au bitakhwif, au kwa kukhofisha. Inawezekana kwa maneno ya kumwambia moja kwa moja, kama wasema Waarabu katika maneno yao, kumweleza mtu wazi ni jambo muhimu sana. Nasema fi saraha raha. Fi saraha raha. Sasa aeleze, atoe kwa amri iliyokuwa ya wazi, au bitakhwif kama hawezi, ni kwa kukhofisha, kwa kutisha, atishe yule mtu, min israrihi ala almunkar, katika kuendelea kwake juu ya huo munkar, atishwe kwamba jambo hili halifai, lisifanywe tena jamani. Kama haiwezekani, basi bilwaadhi alhasan, kwa mawaidha mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana. Walmauidhati alhasana ni kitu muhimu, hikma itumike na mawaidha mazuri. Basi kadhalika kwa mtu mwenye kufanya jambo baya, iwe anafanyiwa yale mambo kwa mawaidha mazuri, Walqauli almuathir, na kauli yenye kuathiri, aambiwe maneno ambayo yanaathiri, yatamuingia, ataelewa, atafahamu, mpaka akili yake itakaa vizuri, ataweza kuliacha lile jambo ovu au jambo baya kulifanya. Fa in ajaza an dhalika, na akishindwa hilo, kama lau kana fi qawlihi adha lah, kama ambavyo lau ingelikuwa kuna katika kusema kwake kumuudhi yule mtu, maa baqai munkar, pamoja na kusalia yule munkar, atamuudhi lakini bado munkar utakuwa pale pale. Hakuweza nguvu, hakuweza kusema, hakuweza mawaidha mazuri, anahofia labda atakuwa akimwambia ataudhika, afanyaje? Intaqala ila al-inkari alqalbi, atagura kwenda katika kuchukia kwa moyo, awe anachukia kwa moyo wake. Wa hadha, na hili huwa ma dalla alayhi alhadithu sharif, ni lile ambalo imefahamisha juu yake hadithi tukufu, walladhi sabaq, na ambayo yametangulia, wa an dhakarnahu, na kwamba tunayataja sisi hapa katika kausaini, utaona man raa minkum munkaran, ni hadithi ya Mtume maarufu mnaifahamu yote. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Anayeuona miongoni mwenu ninyi munkar, jambo lolote ovu baya, aliondosha, alibadilishe, aligeuze kwa mkono wake. Kama hawezi basi kwa kusema kwake. Ulimi hapo kwa maana ya kusema. Na zamani tulikuwa tunasoma, jana mmoja amuuliza Sheikh, sasa Sheikh, hapa Mtume anasema hapa bilisani, kwa ulimi wake, haikutoa ulimi hivi? Akaambia mwehu wewe, utoa ulimi namna gani bwana? Ni kwa kusema. Kama hakuweza fa biqalbihi, ni kwa moyo wake. Ndio pale kwamba intakala ila al-inkari alqalbi wadhalika, lakini hilo la kuhama, kugura mtu kutoka katika kutokuweza, kutokusema pia hawezi, hiyo ni adhafu al-iman, ni imani dhaifu mno, ni imani dhaifu mno. Imani kamili ni kuwa na usogora na uwezo wa mtu kumwambia kitu na kikawa kimekaa sawa sawa. Kwa hiyo huu ni mlango ambao wanazungumzia utaratibu wa namna gani mtu katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu, utaratibu gani unatakiwa utumike. Tumeambiwa katika aya hii, dalili zake ziko katika aya, litakum minkum umma, na hadithi katika hadithi ni man raa minkum munkara, mpaka mwisho wa hadithi.
Lakini ni namna gani watu wanaweza kuamrisha mema? Ni namna gani watu wanaweza kukataza maovu? Kuna misingi yake mirefu. Tizama Ihya Ulumuddin ya Al-Allama Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, utakuta katika mlango Al-Amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar. Tizama utakuta mambo yote, hata mambo ya ihtisabu ya nani, utakuta kule ni mahala gani kazi itakufanyika vipi, ni nani anatakiwa kufanya. Je, mtu akiwa na hali hii anaweza kufanyiwa? Je, mtu ikiwa kuna shamba mathalan la mtu mwingine wala sio lake wala sio la umma, yani halimo ndani ya jamii ya Kiislamu ambayo inatakiwa ichungwe na huyu mu'tasib, akaona jambo mtu anaingia kufanya jambo lile, afanyeje? Je, ana wajibu wa kuondosha ule munkari kwa yule? Na kama atabidi kuondosha munkari, huyu mtu atakuwa na nafasi gani? Kwa sababu anaweza kaona mambo hayo, mambo mengi, kila akifika kule mbele kuna mtu anaharibu, akifika kule mbele kuna mtu anaharibu, itakuwa kazi yake ni hiyo hiyo. Na ni je, mtu anaweza akachukua hukumu wapi? Anaweza akachukua hukumu mahali gani? Sasa haya yote tutaweza kuyapata katika vitabu kama Ihya Ulumuddin. Nyinyi kama wanachuoni na wanafunzi, rejeni Ihya Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali na kitabu kile cha mambo ya kuamrisha mema na kukataza maovu ya Al-Mawardi. Kuna mambo vile vile mengi ambayo ya ihtisabu, utapata mle mambo mengi na namna gani utaona kwamba kwa ujumla Uislamu una utaratibu kamili wa uongozi. Yaani ni kitu kamili ambacho kimekuja katika Uislamu. Hakuna tira, hakuna upungufu ndani ya Uislamu katika masuala ya sheria, masuala ya kuendesha mambo, masuala ya utawala, masuala Uislamu ushakamilika. Ndio maana ile al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ndio. Kwa hiyo lakini kuna namna zake, sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuamrisha. Kuna ngazi kwamba huyu anatakiwa kuamrisha mpaka wapi, huyu anatakiwa kuamrisha, anaweza akachukua hukumu gani, anaweza akachukua jukumu gani. Kuna vitu kama hivyo. Hapa sio mahala pake leo. Leo tunamaliza kufunga hili darsa. Al-Khatima, mwisho, yani mwisho wa kitabu, hakuna mwisho mwingine zaidi ya huu. Wa ba'du, na baada iliyotangulia ile sio wa baada, lazima hiyo wa ba'du itie dhumma kule. Ukiitia dhumma inahukumia idafa. Na baada ya, katika vitabu vya Sheikh Muhammad Ayub vya nahwu, moja inaitwa Sulam Suud. Sasa kullu kalimatin tufassaru ghaliban fi lughati sawahiliya bi kalimati ya au la au wa. Umeeleweka eh? Sasa wa ba'du, na baada aliyotangulia, fahadha ma yasarahu Allah ta'ala, hali yale ambayo ameyafanyayo mepesi Mwenyezi Mungu Ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kutukuka, min abhathi, katika matefuo, fi nidhami alqada, katika mfumo wa kuhukumu au mfumo wa mahakama, fi shari'ati alislamia, katika sheria ya Uislamu. Amilan, hali ya kuwa ni mwenye kutumai, an akuna bihadha alamali albasit, kuwa katika amali hii ndogo, kad qaddamtu khidmatan mutawadhi'a, nimetanguliza utumishi mdogo, ila shari'ati alislamia, kwenye sheria ya Uislamu. Shari'ati llah ni badal majruru ala albadaliya, ila shari'ati alislamia, shari'ati llah, sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi bayani baadhi maaniha, katika kubainisha au kuweka wazi baadhi ya maana zake, wa jawanibiha, na pande zake, yani maelezo yake mbalimbali na milango yake mbalimbali. Fa in kana ma dhakartuhu, ikiwa yale niliyoyataja ndani ya kitabu hiki, au rajahtuhu, au nimeyatilia nguvu ndani ya kitabu hiki, au iktarahtuhu, au nimeyapendekeza, sawaban, ndivyo ilivyo, ndivyo vilivyo ndivyo, fahuwa mahdhu fadlillah alayya, huo ni utakatifu wa fadhila ya Mungu juu yangu. Fahuwa mahdhu fadlillahi alayya, huo ni utakatifu wa fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Na hiyo mahdh huitii tanwini katika dhadi ile, fi fahuwa mahdhun, kwa sababu bali kuna idhafa, fahuwa mahdhu fadlillah, yani huo ni utakatifu wa fadhila ya Mungu alaya, juu yangu mimi. Yani ni fadhila tupu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana neno mahdh ikiwa mahali yake, mahali ikiletwa, maana yake inaonyesha kwamba ni kitu kimetakata moja kwa moja, hakijaingiliwa na kitu chochote. Kwa hiyo fahuwa mahdhu fadlillah, basi hilo la kwamba hujakuta kitu chochote Katika niliyoyataja au nimeyatilia nguvu au nimeyapendekeza, umekuta ndivyo ilivyo, ndio sawa, basi hiyo ni utakatifu wa fadhili ya Mungu juu yangu mimi, anasema mtungaji Az-Zaidan. Falahu alhamdu wal minna, ana yeye Mwenyezi Mungu kuhimidiwa na neema, yani ana Mwenyezi Mungu kustahiki kuhimidiwa na kila kiumbe, wal minna, na neema. Wa in kana fihi khata'un, na ikiwa kuna ndani yake kosa au zalal au kuteleza, fahuwa min nafsi, hilo ni kutokana na nafsi yangu mimi. Wewe kaangalia watu wa kimungu wana jinsi wakizungumza mambo. Na hapa mashekhe alhamdulillah nimefurahi sana kwa sababu mmezungumza maneno mazuri sana mpaka mmeelezea namna ya watu walivyokuwa na adabu na nini. Na ndio inavyotakiwa kwa wanafunzi wawe katika hali ya namna hiyo, sio kujisifu, sio kujisifu kwa mimi najua zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin. Kwa hiyo wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Mwenyezi Mungu na mtumewe ni wenye kukaa mbali na hilo, yani wameepukana na jambo hilo, hawahusiki. Hiyo mimi mwenyewe ndio nimekosea, mimi kama binadamu nimekosea, na ni mahali pa kukosea binadamu. Wa astaghfirullah, na namtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa kimungu tawadhu. Sheikh ndugu yangu Sheikh Suleiman Taha Suleiman Bane kazungumza maneno mpaka tumesisimkwa, kushaarira imepatikana katika nilikuwa namwambia bwana, vipi yani mauidhatu muwaddi, sijekuwa unatuaga bwana. Mwenyezi Mungu akurefushe umri wako bwana. Wa huwa hasbi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye tosha yangu. Wa ni'mal wakil, na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye. Wa ni'mal wakil, na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anamsalia Mtume sallallahu katika kumaliza mambo yake. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim. Kabla hajapewa atakayesoma dua, mimi niseme kitu kimoja tu kidogo, kwamba jamani, ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa elimu, ni ulimwengu wa elimu. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zama za ilmu, sio zama za watu kukaa tu hivi, ni zama za ilmu. Na ilmu inaweza ikawa nzuri na inaweza ikawa mbaya, kutegemea na wapi ile ilmu umeichukua. Mahali pa kuitoa ile ilmu umeitoa wapi? Inaweza kuwa matwalio yako umeitoa mahala ambapo ni pabaya, unakuwa na wewe ni mbaya. Lakini ukitoa katika mashekhe kama hawa, watu wenye adabu, wenye akhlaq, basi ilmu inakuwa inatuama vizuri. Kwa hiyo wanafunzi mliosoma hapa kwa Sheikh Taha, kwa Sheikh Talib Ahmad, muendelee kuwa na kulazimiana naye na mwige vile alivyo. Ndio maana utakuta watu wengi hata mashekhe zao huwa wanaiga mpaka kusema, hata kusema kwao. Unaeleweka eh? Wanafunzi wa Shazili wanamwiga Sheikh Nuruddin, habari kubwa. Uongo? Wanamwiga shekhe wao. Kwa hiyo huyu ni shekhe wenu, muigeni katika kila jambo. Shekhe anafundisha vitu vingi, anafundisha ilmu, anafundisha na akhlaq. Zile akhlaq ndio utaziona pia katika ule mwenendo wake alivyo. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana ya kufanya. Alafu lingine nilizungumza na shekhe mmoja hapa na wakati naingia au katikati, kwamba ilmu ni kitu cha kuchukuliwa huko na huko, uchukue ilmu kwa sehemu nyingi. Asema uwe kama nyuki, wakun kanahli annahlu lamma jana lana min kulli fakiha hawa lana jawharaini sham'a wal asala ash-sham'u nurun adhimun yustadha'u bih wal asalu yubri lana al-asqama wal ilala, kuonesha faida inayopatikana katika kuchukua sehemu mbalimbali. Hata yule shekhe yule msoma, yeye pia atakuwa amesoma, amechukua kwa watu wengi. Nilikuwa nimesoma kitabu kimoja, anaeleza ile tarjama, yani maelezo ya yule mwanachuoni alikuwa ni Muhammad Ali Shaukani, ambaye kuna kipindi fulani aliingia katika Shia akaja akatoka. Sasa kusoma vitabu vyake uwe mwangalifu, kwa Kuna vitu vingine utakuja kuvifikishia, afu kuna vingine utavikuta viko katika namna yake, kama Azamakhshari vile. Basi nikasoma kwamba katika ilmu za ala upande wa somo la nahau amesoma kitabu kinaitwa Mulhatul I'rab, kila mmoja mnakifahamu, ni vitabu ambavyo tunavisoma tunavihifadhi, lakini amesoma kitabu kile kwa mashekhe saba. Kasoma kwa huyu kitabu kile kile, kasoma kwa yule kitabu kile kile, kasoma kwa yule saba mashekhe. Nikawa nacheka wakati nasoma kama mwenda wazimu mle ndani, kwa nacheka mwenyewe kwamba unasoma kwa mashekhe saba kitabu hiki kimoja. Lakini nikutaka kupata vitu vya aina mbalimbali, na hawa wamepata kutoka kwa watu wa aina mbalimbali, toka wanasoma alifu, kwa wanasoma Qur'an, wasomaji, mpaka kusoma ilmu, kusafiri, kutafuta ilmu. Mimi naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie khair. Alafu kuna habari ya matni hapa yalitajwa, nadhani Sheikh Taha baada ya nani sio Taha kuhifadhi matni ni jambo muhimu. Yaani ilmu iko katika matni, haiko katika shuruh. Labda nipasue kabisa hapa ieleweke. Ndio maana wanazuoni wasema man hafidha almutun haza alfunun. Kuna msemo wa kielimu unasema man hafidha almutun haza alfunun. Wewe kama unataka kukusanya elimu nyingi na fani nyingi, hifadhi matni. Ndio maana mashehe zetu ilikuwa lazima katika kila fani uhifadhi. Yaani huna vitabu viwili hivi, kama katika nahwu unasoma vitabu vingi kama hizo Mulha, Alfiyat ibn Malik, umeeleweka? Kuna Alfiyat ibn Mu'ti, kuna Alfiyat ibn Malik, kuna vitabu vingi, kuna Al-Umda, kuna hifadhi, kuna Ad-Durratul Yatima, vitabu vya chini chini unahifadhi ili ionekane kwamba ile elimu ikae. Ukisoma katika sherehe sasa kule unapita tu unajitengenezea mambo. Alafu katika kutalii vitabu utalii baada ya kuwa umekomaa katika ulum mbalimbali, kwa sababu unaweza kuwa hujakomaa katika elimu mbalimbali ukasoma sana shuruhu zile ukaja ukapotea. Kwa mfano ukaja kukutana maneno ya mabwana katika Muhammad al-Shawkani, kipindi alikuwa ametoka huku kwetu ameingia katika sehemu nyingine, wewe ukachukua tu maneno. Kwa sababu gani? Bado hujakuwa na uchambuzi baina ya kwamba hili lafaa, hili halifai. Nadhani hilo nilikuwa nataka kutoa wasia ili wasomi nyinyi muweze kufahamu, na kuna fani maalum muhimu sana kuzijua. Alafu baada hapo endeleeni na kusoma na kusomesha ili ilmu hii ipate kubaki, na sio ilmu kubaki, dini ibaki. Maana dini haiwezi, al-ilmu hayatul Islam na nini wa imaduddin, wa imaduddin. Kwa hiyo kama itakuwa hakuna ilmu, hakuna Uislamu, Uislamu hauwezi kubaki wala dini haiwezi ikabaki. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimefurahi sana shekhe. Hii hadhara hii ilikuwa ifanyike muda mrefu sana, kwa namna alivyoniambia shekhe wangu hapa Sheikh Talib bin Ahmad, nikawa sina nafasi, afu nikamwambia kafanye tu, kafanye inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri, si lazima niwepo kwa sababu sitaki. Kaniambia kabisa maneno ya mkato, sitaki. Sasa shekhe, muda mwingi wanafunzi watakiwa waingie katika mambo mengine, basi sitaki, nimekwambia bwana, mimi nitakusubiri. Yaani watu katika hali tete hizi na nini, hata mimi sitaki. Kama basi mtu tuangalie baada ya tarehe hiyo ilikuwa imezungumzwa, tuangalie mbele, alafu tukakubaliana tarehe ya leo. Basi ikawa ndio Mwenyezi Mungu amejalia. Ndio kama leo tunafunga darasa hapa, Mwenyezi Mungu afungulie, ajalie kheri, mwe wanazuoni, mje msaidie kazi ya dini, mwe watu wenye kushikamana na akhlaki za Kiislamu. Tuendelee kuilinda nchi yetu, tuendelee kudumisha amani. Neno hilo hata tuambiwe chawa, tuambiwe funza, tuambiwe kunguni, hizi masala haya hatuwezi kuacha. Amani ndio kila kitu, hatuwezekani. Mwenyezi Mungu ametusifia vitu vyetu kwa amani bwana. Naam. Ngoja kidogo. Nabiullah Ibrahim asemaje? Allahumma ij'al hadha baladan amina. Lakini mara mbili imekuja katika Qur'an. Allahumma ij'al hadha albalada amin. Hii ya kwanza Allahumma ij'al hadha baladan amina, ilikuwa hakuna mji. Ndio maana imekuja kwa nakra.
Ilikuwa hakuna mji. Sasa anapaombea pale pawe na mji, lakini bado anapaombea pawe na mji, anaombea kwa pawe na amani, huo mji hata ukija uwe na amani. Sasa Allahumma ij'al hadha baladan bin nakra, naona amina. Alafu ulipokuwa ni mji sasa, una watu wanakaa wanaishi na nini, akaja akapaombea tena mara ya pili, Allahumma ij'al hadha albalada wa alatu ta'rifi al faman yurid ta'rifa kabidin harra qala al-kabid. Allahumma ij'al hadha albalada amina, akaita ile alif lam ambayo ni adatu taarifu. Huu sasa ushakuwa mji. Sasa Mwenyezi Mungu ujalie, lakini uwe na nini? Uwe na amani. Mashekhe, mtaendelea na habari hiyo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allamtana rabbi allimna alladhi yanfa'una ahlana wa qarabatin lana fi dinina.